Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali hiki ambacho amenipatia kuwa mbele zako kwa wakati huu ili tujifunze maneno ya Mungu kwa uchache sana. Leo ningependa tuzungumzie kanuni ya kuzidisha. Tukirejea kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, ukianzia mstari wa 25 ukishuka mpaka mstari huu wa 33, kuna mambo mengi sana ambayo Kristo ameyazungumza pale, lakini jambo la msingi kwanza, ukiangalia kuanzia mstari wa 25, anazungumzia habari ya hofu ambayo ilikuwa inatanda juu ya mioyo ya watu, na tatizo kubwa juu ya hii hofu ambayo ilikuwa ikitanda juu ya mioyo ya watu ilikuwa ni kuondoa ile nguvu ya imani, kuondoa uwezo wa watu kuamini katika Bwana. Kwa hivyo tukija kuangalia jambo la kwanza ambalo tunalipata katika mistari yote hii kuanzia 25 mpaka hapa 33, anazungumzia namna gani jinsi ambavyo hofu inaweza ikakutoa katika misingi ya kumwamini Mungu. Kwamba unapoingiwa na hofu juu ya misukumo ya maisha, unapoingiwa na hofu juu ya mahangaiko yote ya maisha, inakutoa katika nafasi ya kumtegemea Mungu, inakutoa katika nafasi ya kumtumainia Mungu. Na hivyo ukija kuangalia, nasema kwamba msifikirie kwamba mtakula nini ama msisumbuke mtavaa nini, mtakunywa nini, kwa sababu hata ndege wa angani hawana mashamba, lakini wanakula vizuri na wanaishi. Kwa hiyo anajaribu kuzungumzia kwamba hofu ndiyo adui kubwa wa imani, na imani ikiondoka tunashindwa kumtumainia Mungu. Sasa ukisogea mstari ule wa 33, Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Hapa ndiko pana pointi yangu ya msingi ambayo ningependa kuzungumzia juu ya kanuni ya kuzidishiwa. Anasema kwamba utafuteni kwanza. Kitu chochote ambacho kinatafutwa ni kitu ambacho si rahisi kupatikana. Inakuhitaji utumie nguvu, inakuhitaji utumie gharama, inakuhitaji utumie bidii, ujiwekeze muda wa kutosha. Kwa hiyo anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Lakini katika kutafuta huu ufalme wa Mungu kuna kitu anasema kwamba na haki yake. Kuna uwezekano mkubwa sana ukapoteza haki. Kuna uwezekano mkubwa sana ukautafuta ufalme wa Mungu, lakini katika process za kutafuta huu ufalme wa Mungu ukamtenda Mungu dhambi. Kuna uwezekano mkubwa sana katika taratibu hizi ambazo unaweza kuwa unapitia kutafuta ufalme wa Mungu ukakosea wengine, ukawa unawakwaza wengine. Hivyo ni lazima uwe makini wakati ambako unautafuta ufalme wa Mungu, lazima ujue kwamba unautafuta ufalme wa Mungu na haki yake, kisha mengine utazidishiwa. Pointi yangu nyingine ya msingi ambayo kabla sijazungumza kile kitu ambacho nataka niseme ni hii. Biblia inasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Hili neno kwanza nataka uliwekee kwenye mabano kwamba ni pointi ya msingi hapa. Katika maisha yetu ya kila siku, ni jambo gani ambalo linapaswa kuwa la kwanza? Wakati ambako Yesu Kristo anasema kwamba msisumbuke mtakula nini ama mtavaa nini, hakuwa na maana kwamba watu hatupasi kufanya kazi. Hakumaanisha kwamba watu wanatakiwa wawe wavivu, waamke asubuhi wamekaa na kunyosha miguu pasipo kufanya jambo lolote. Lakini anazungumzia kwamba katika maisha yetu ni vipi vipaumbele, ni kipi ambacho kinatakiwa kiwe cha kwanza. Anaposema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, anamaanisha kwamba katika kila kitu ambacho tunafanya kwenye maisha yetu lazima kuwe na hisia ya kumtafuta Mungu. Lazima ufalme wa Mungu utawale katika kazi zetu tunazofanya za kila siku. Lazima kila mtu anayetazama familia zetu paonekane ufalme wa Mungu ndani ya familia zetu. Tunapofanya huduma zetu lazima paonekane ile hisia ya kumtafuta Mungu kwanza. Kwa hivyo katika kila jambo ambalo unafanya kwenye maisha yako, upo uwezekano wa kumtanguliza Mungu kwanza. Upo uwezekano wa kuutafuta ufalme wa Mungu katika kila jambo unalofanya. Ikiwa ni eneo lako la kazi, jitahidi kutenda haki. Ikiwa ni katika familia yako ama ndoa yako, jitahidi kutenda haki. Sehemu yoyote ile, katika jambo lolote ile unafanya, jitahidi kutafuta ufalme wa Mungu na usiache kufanya haya mengine. Huu mstari ama kifungu hiki cha maandiko hakimaanishi kwamba tusifanye mambo mengine yote. Na pointi yangu ya msingi ni hii. Biblia inaposema kwamba na mengine yote mtazidishiwa, kanuni ya kuzidisha ni hii: hakuna yeyote ambaye anazidishiwa asiye na chochote. Ili tupate mbili lazima kuwe na moja. Ili tupate nne lazima kuwe na namba zingine ambazo zimeanza pale. Kwa hiyo ili tupate 10 lazima kuwe na namba zingine zilitangulia pale mwanzo. Ili tupate 10 ni lazima kuwe na 1, 2, 3 na namba zingine tupate 10. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba na mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo ili uzidishiwe lazima uwe na kitu. Hii inatuhimiza kwamba pamoja na kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, lakini pia kuna mambo mengine tunahitaji kuendelea kunafanya. Lazima tufanye kazi kwa bidii.
Lazima tujishughulishe, lazima tutafute, lazima tuhakikishe kwamba tunatoka, kwa sababu Mungu anabariki utokapo na anabariki uingiapo. Si kwamba anabariki pale ukaapo na unaponyosha miguu, hapana. Mungu anabariki utokapo na uingiapo, na hiyo kutoka na kuingia ni pale ambapo unajishughulisha. Kwa hivyo, ili uzidishiwe, hauhitaji sauti zilizobadilishwa katika maombi. Ili uzidishiwe, hauhitaji mafuta ya namna yoyote ile. Ili uzidishiwe, unatakiwa ujue kuna kanuni ya kuzidishiwa. Kwanza, ufalme wa Mungu utafute katika kila jambo unalofanya, lakini pamoja na haki. Pamoja na haki lazima ipatikane katika habari ya kumtafuta Mungu. Lakini jambo lingine, ili uzidishiwe ni lazima utambue vipaumbele vyako ni nini. Lazima ufalme wa Mungu utangulie kwanza. Mungu akubariki sana. Hili ilikuwa neno fupi ambalo nitamani sana nishiriki pamoja na wewe. Kanuni ya kuzidishiwa, ni lazima tumtangulize Mungu na tutembee katika haki, lakini pia tujitume na tufanye kazi kwa bidii, kisha Mungu atatuinua zaidi. Amen.